Hali gani mpenzi mtazamaji wa OnAir TV popote ulipo, mimi ni mzima buheri wa afya nikikuletea yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi ni mwanamichezo mwenzako Chidi Ruba wa Sports Air. Tukianzia hapa nyumbani, mchaka mchaka wa usajili kwa timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara bado unaendelea, huku timu ya Polisi Tanzania ikimng'oa nahodha wa Coastal Union. Nahodha huyo wa Coastal Union Salum Ali amejiunga na timu ya Polisi Tanzania kwa mkataba wa miaka miwili. Salum Ali atatambulishwa muda wowote na timu hiyo ambayo mpaka sasa imeshawasajili Saidi Makapu kutoka Yanga na Tariq Simba kutoka Biashara United. Nao wakatamiwa wa Kagera, timu ya Kagera Sugar hawapo nyuma katika kufanya usajili, huku wakithibitisha kukamilisha usajili wa Meshaki Abraham Mwamita kutoka Gwambina. Mshambuliaji huyo amejiunga na timu ya Kagera Sugar kwa mkataba wa miaka miwili. Wajelajela wa Tanzania Prison wapitisha fagio baada ya kufanya usajili wa wachezaji wengi wapya kuelekea msimu ujao. Tanzania Prisons imetangaza rasmi kuachana na wachezaji wake 16. Kuna komedani za kimataifa, ligi mbalimbali zimeendelea weekend hii, huku tukianzia nchini Uingereza katika mshike mshike wa English Premier League EPL. Majogoo wa Anfield Liverpool wao walikipiga na Burnley, na majogoo hao wa Anfield kufanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Magoli ya Liverpool yalifungwa na Diogo Jota na Sadio Mane. Aston Villa wao walifanikiwa kuwachapa Newcastle United goli 2-0. Huku tukishuhudia Crystal Palace wakitoshana nguvu na Brentford kwa kutoka suluhu ya bila magoli. Leeds United wao walitoka suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Everton. Kunako jiji la Manchester, Manchester City wao waliwashushia kipigo kitakatifu cha magoli 5-0 Norwich City. Magoli ya Manchester City yalifungwa na Tim Krul aliyejifunga, Jack Grealish, Eric Laporte, Raheem Sterling na Riyad Mahrez. Ligi hiyo pendwa itaendelea tena leo hii kwa kuwakutanisha watakatifu wa St Mary Southampton dhidi ya mashetani wekundu wa Old Trafford Manchester United. Wolves wao watamkaribisha kocha wao wa zamani Nuno Espirito Santo akiongozana na vijana wa Tottenham Hotspur. Mechi hizo zote mbili zitapigwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Huku patashika na nguo kuchanika ni katika mshike mshike wa London Derby, ikiwakutanisha washika bunduki wa London Arsenal dhidi ya vijana kutoka Stamford Bridge Chelsea. Mechi hiyo inayotarajiwa kupigwa majira ya saa 12:30 za jioni, huku habari njema kwa mashabiki wa The Gunners ni kurejea kwa nahodha wao Pierre-Emerick Aubameyang ambaye hakucheza mechi ya kwanza. Kuna Serie A, Inter Milan imeanza vyema mbio zake za kutetea taji hilo la Scudetto kwa kuichabanga Genoa goli 4-0, huku Lazio wakipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Empoli. Nchini Ujerumani kuna Bundesliga, Bayer 04 Leverkusen iliwachabanga Borussia Mönchengladbach goli 4-0, huku Borussia Dortmund wakikubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Freiburg. Kuna La Liga, FC Barcelona ilitoshana nguvu ya goli 1-1 na Athletic Club de Bilbao. Hizi ni update kutoka Sports Air ya OnAir TV. Mimi ni mwanamichezo mwenzako Chidi Ruba. Adios amigo.